Jambo wandugu wapenzi, Yoane 8:10-11 inasema, Yesu akajinyanyua naye hakuona mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, washitaki wako wapi? Hapana mtu mmoja aliyekuhukumu? Akamwambia, hapana mtu, Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, kwenda usifanye dhambi tena. Kuna maulizo mawili, washitaki wako wapi? Na hapana mtu mmoja aliyekuhukumu. Ni sawa sawa kwa sisi, kwa sababu Bwana amekwisha kulipa deni yetu ya dhambi zetu kwa kufa kwake kwa Kalvari. Waroma 8 inatangaza ni nani atakaye hukumu. Na tena, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Jibu lake mwanamke lilionyesha imani yake. Hakuna, Bwana. Washitaki wake walimuita Yesu mwalimu, lakini mwanamke alimuita Bwana. Kisha Yesu alisema, kwenda usifanye dhambi tena. Hakumweka chini ya hukumu ya sheria, lakini alimuweka katika njia ya kufuata yeye kwa mapendo yake. Ile ni neema kubwa gani! Sasa mawazo. Waroma 6 inasema, tudumu katika dhambi neema izidi sana? Hapana, hata kidogo. Wapenzi, kwenda ndani yake Yesu, wala katika dhambi tena. Amina.